Karibu kwenye Cha Kustaajabisha. Leo naweza kujuza kuhusu Mahendra Ahirwar. Ana umri wa miaka 13. Amezaliwa kichwa kikiwa kimegeuka chini kutokana na congenital myopia, tatizo linalofanya kichwa chake kuning'inia kwenda chini kwa engo ya nyuzi 180. Hali hiyo imemfanya kuwa tegemezi kwa mama ambaye ndio amekuwa akimlisha, kumwogesha na hata kumvalisha. Familia imehangaika kwa madaktari takribani 50 ambao walisema hawana uwezo wa kutibu tatizo lake, kitu ambacho kiliwakatisha tamaa wazazi wake kufikia kutamani kwamba ni bora mtoto wao angekufa kuliko kuendelea kuishi kwa mateso kiasi hicho. Kila siku anaachwa peke yake nyumbani pindi dada na kaka yake waendapo shule na kaka yao mkubwa anapotoka kwenda kutafuta kazi. Imekuwa ngumu kuungana na watoto wenzake pindi wanapojumuika kucheza. Hali yake inamfanya yeye kukaa peke yake na kuangalia tu. Watu wa pale mtaani wakaanza kumlaumu baba yake, wakiamini labda aliwahi kufanya dhambi fulani huko kipindi cha nyuma ambayo ndiyo imepelekea mtoto wao kuwa na hali ile. Stori ya Mahendra ilimpelekea Julie Jones kutoka Liverpool kutengeneza ukurasa wake crowdfunding, ambapo alikusanya kiasi cha shilingi euro 12,000 ambayo kwa sasa ni sana shilingi 36,596,144 kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Julie hakutegemea kabisa kama alichokifanya kinaweza badili maisha ya Mahendra moja kwa moja. Dr. Rajagopalan Krishnan anayehusika na masuala ya upasuaji huko Delhi, India, alifanikisha upasuaji ambao ulibadili kabisa maisha ya Mahendra. Operation ya takriban masaa 10 ilikuwa ya mafanikio makubwa baada ya diski za shingoni kwake kubadilishwa kwa kuchukua baadhi ya tishu kutoka katika mifupa sehemu yake ya hipsi na kupandikiza shingoni. Asante kwa kuangalia Cha Kustaajabisha.